Wakati mgumu wa South Africa au tuseme wa South Africa wenyewe wanaopitia kwa sasa baada ya kuondokewa na wasanii wawili au tuseme malegendari au wasanii wawili wakubwa wapo nchini South Africa, ambapo kifo cha kwanza kilikuwa ni cha Kennedy Forbes ambacho kiliweza kutokea Februari 10 mwaka 2023, mwezi uliopita, ambapo aliweza kuuliwa baada ya kupigwa risasi katika ubongo wake na kupoteza maisha, kifo ambacho wengi wanadai kwamba kiliweza kutengenezwa. Na siku ya tuseme jana usiku kuamkia jana, ambapo ilikuwa ni Jumamosi, umauti uliweza kumkuta tuseme Afrobeats au tuseme amapiano ambaye alikuwa akifanya vizuri, Costa Titch ameweza kuondoka, tuseme ameweza kutangulia mbele za haki. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Msiba umekuwa msiba mzito sana, msiba ambao hauwezi kuelezeka. Ni msiba ambao umemgusa kila mtu ambaye ameshai kusikia mziki wake, ama ameshaweza kusikia mafanikio ya mziki wake ambao ameweza kufanya. Costa Titch ni mziki mzuri sana. Costa Titch ameripotiwa kufariki dunia baada ya kuanguka akiwa ana perform katika stage. So maswali yamekuja kuwa mengi au katika mitandao mbalimbali huko ya Twitter huko nchini South Africa, wengi wametweet, wengi wameongea yao, wengi wameongea kile ambacho waliweza kukiona. Kuna video clip ambayo inaweza kusambaa katika mitandao ikimuonyesha Costa Titch alipokuwa akiperform katika stage, na alionekana kuanguka mara ya kwanza na akainuliwa kupata support kutoka kwa dansa wake. Then tena baada ya kumaliza wimbo akabaki kama amesimama, then akaanguka chini, ndio hapo moto wake uliweza kumkuta. Kwa madai ya wengi wanasema kwamba aliweza kuchukuliwa na kupelekwa hospitali, lakini baada ya kufikishwa hospitali madaktari walithibitisha na kusema kwamba ameweza kutoweka baada ya kuanguka tu pale pale, aliweza kupoteza maisha yake. Costa Titch amefariki dunia katika tamasha ambalo alikuwa na ndoto sana kuweza kulifanya katika kukua kwake au katika maisha yake yote. Alitamani kuweza kufikia ndoto hizo za kuweza kuperform katika tamasha la Ultra, na ni kweli ameweza kufikia ahadi yake, au ameweza kufikia timisho lake ambalo alikuwa anatamani kufanya. Ameweza kuperform katika stage ambayo ameweza kupoteza maisha, ambapo uhai wake uliweza kuondoka katika stage ya Ultra ambapo ilikuwa inafanyika huko jijini Johannesburg, ambapo ni tamasha ambalo huwa linafanyika katika mataifa mbalimbali, lakini kwa South Africa pia ni tamasha hilo ambao waga wanaweza kulifanya wa South Africa wao kama wao. So ameweza kupoteza maisha akiwa na umri wa miaka 27 tu, ameweza kupoteza maisha. So ni pigo kubwa kwa mziki wa mapiano, ni mziki ambao unaofanya vizuri, na kwa mafanikio yake yeye, unaambiwa nyimbo ambayo iliweza kumtambulisha au nyimbo ambayo iliweza kumpa jina yeye akaweza kujulikana kuanzia miaka 2021, 2022 hata 23 hii ni Big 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 Flex, unaitwa Big Flex. Nadhani kila mtu atakuwa anaujua. Ni ngoma ambayo ina viewers wengi, ngoma ya mapiano yenye viewers wengi ambao wengi wameweza ambapo ni ngoma ambayo ina mafanikio makubwa. Licha ya hivyo pia Costa Titch, kwa taarifa ambazo zipo, aliweza kumshirikisha msanii mkubwa na nguli kutokea nchini Marekani, Akon, ambaye kwa madai mengi au kwa vyombo vingi vya habari au kwa inavyofahamika kwamba Akon aliweza kuvutiwa na kipaji cha Costa Titch, na katika interview zake mbalimbali aliweza kuongelea swala la Costa Titch kwamba ni msanii bora na ni msanii ambaye anayefanya vizuri, ni msanii mwenye vision kubwa. So aliamua kumsupport na aliamua kufanya kitu kimoja cha kuweza kumsainisha katika lebo yake ya Convicts Culture, na aliweza kumsainisha Costa Titch ili mradi kuweza kukuza muziki wake, muziki wake uzidi kuwa mkubwa, muziki wake uzidi kufanya vizuri na azidi kusupport culture na azidi kusupport muziki wake na aina ya muziki anaweza kufanya. Na ukiangalia ni kwa namna moja au nyingine, Costa Titch ni msanii ambaye ameweza kupata mafanikio makubwa na ameweza kuondoka au uhai wake umeweza kumkuta akiwa katika mafanikio yake ya juu, mafanikio yake makubwa sana. Na msiba huu umeweza kuwagusa wasanii mbalimbali ambao wameweza kufanya naye collab. Hata Akon mwenyewe ameweza kuguswa na msiba huu, na ni kitu ambacho kimegusa watu wengi wengi sana. Na tujua ana collab nyingi ambazo ameweza kuzifanya. Licha ya hivyo ameshaanza kufanya collab na msanii Mbosso, ambapo Ngoma ya kwanza walifanya Moyo, na ngoma ambayo ina viewers wengi sana katika mtandao wa YouTube. Licha ya hapo akaja akashiriki katika EP au katika EP ya Kani EP, ambapo aliweza kutoa ngoma tena ya Shetani, ambayo ngoma ya Shetani kwa wanaoijua ni ngoma ambayo ni bang sana, inafanya vizuri na ni msanii ambaye ulikuwa ukiweza kumshirikisha basi anafanya kitu kikubwa, anafanya kitu kizuri. Licha ya hapo, kumbuke kwamba ameweza kufanya collab na msanii mkubwa nchini hapa Tanzania, Bwana Diamond Platnumz, ambapo ngoma ya kwanza ilikuwa Fresh ambayo ilikuwa inapatikana katika EP ya 4 ambapo aliweza kushirikishwa pale, na ni ngoma ambayo kiufupi ambayo aliweza kuipata wasaa kuweza kusikiliza, walikuwa wanajua kasheshe ya ngoma ile. Licha ya hapo akaja tena akafanya ngoma yake ambayo yeye Costa Titch aliweza kumshirikisha msanii Diamond Platnumz, alifanya ngoma ya Superstar. Superstar ambayo kwa sasa ina takriban milioni nne point, ina takriban milioni 7.4 kuelekea huko. Ni ngoma ambayo ipo vizuri, ni ngoma ambayo tuseme ilizidi kumfungulia mianya yake, ilizidi kumfungulia jina lake na ilizidi kufahamika kwa wengi, waliweza kumfahamu na wengi walitokea kupenda muziki wake. Ana clip mbalimbali na wengi wametokea kupenda aina ya muziki wake kwa sababu the way alivyokuwa, alikuwa ni mfupi, alikuwa ufupi wake na the way alivyokuwa akiperform basi alikuwa ni namna alikuwa akifanya vizuri. Kwa hiyo watu walipenda kutokana na muziki wake alivyokuwa akiufanya, the way alivyokuwa akiperform, the way alivyokuwa akicheza katika stage, wengi walitokea kupenda. Msiba huu tuseme umeweza kumgusa sana msanii Diamond Platnumz. Kwa wakati ukiangalia katika ukurasa wake wa Insta story, hata DP yake ameweza kubadilisha kabisa, akatoa picha yake, ameweka picha ya Costa Titch. Hii ni namna gani kwamba imeweza kumgusa siku ya jana nzima ametumia kuposti tu vitu ambavyo alikuwa akiweza kuvifanya. Ukiangalia kama kuna picha kama hizo alikuwa pamoja, kuna picha nyingine kama ilikuwa nyuma hapo. Na mwishoni kabisa mwa Insta story status zake ambazo ameweza kuziweka, ameweza kuweka video ambayo behind the scene before hawakuwahi kuiweka, lakini ameweza kuiweka yeye, ikionyesha namna gani msiba umeweza kumgusa. So yeye tu, wasanii mbalimbali wameweza kumgusa. Hii inakuwa ni pigo kubwa sana kwa South Africa kupotelewa na msanii kama huyo tena wa mapiano ambaye anayefanya vizuri. Ni pigo lingine kubwa baada ya kifo cha Kenneth Forbes au sema kwa almaarufu kama AKA kutokea baada ya kupigwa risasi, naye tena kimeweza kumkuta. Na unaambiwa pia AKA pamoja na Costa Titch walikuwa marafiki sana. Kuna video clip ambayo inaweza kutambaa katika mitandao walionekana walikuwa ni watu wenye ku have fun, walikuwa wakipendana, walikuwa wakishirikiana. So tuseme mbele yetu, nyuma yake, maanake ni safari ya kila mmoja wetu ambaye ataonja umauti. So ni story ambayo ni taarifa ambazo za kusikitisha sana kutoka kwa South Africa, na ni pigo moja kubwa sana ambalo limeweza kuikumba tasnia ya muziki kiujumla. Kila mmoja imeweza kumgusa na kila mmoja imeweza kumuma kwa upande wake, na wengi wanadai kwamba alikuwa na matatizo ya kifafa. Taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutoka, wengine wanadai kwamba kutokana na matatizo ya kifafa inaonekana kwamba sehemu alivyokuwa akiperform kama video inavyojionyesha ni kwamba ulikuwa kama kuna moshi ulikuwa ukiweza kumkathiri, ulikuwa moshi ambao ulikuwa ukiweza kumkera. So ndio hivyo, ya Mungu wanasemaga ya Mungu hayana makosa, au kazi ya Mungu haina makosa, au kazi ya Mola haina makosa. Cha msingi tu tuiombe familia yake ikae iwe na nguvu katika kipindi hichi kigumu ambacho inaweza kupitia. Ni kipindi ambacho hakiwezi kuelezeka. Familia kama ya KAS Media, uongozi wa KAS Media, tunatoa salamu za pole kwa familia nzima ya Costa Titch. Tupo hapa kuendelea kukupa updates zote ambazo zitakazoendelea kutokea juu ya msiba huu. Hii ni KAS Media, usisahau kusubscribe, kulike, tuondesha comment yako, basi nasi tutapita nazo kibabe kabisa.